Mimi ni Mwabukusi Mtanganyika kwanza, alafu baada ya kuungana ndio ikatoka Tanzania. Kwa hiyo msifundishwe hofu eti ukizungumza umezungumza unatishia kugawa nchi. Hatuwezi kubeba fungu tu kama la chawa kwenye kapu, tutashusha tuchambue ndani ya kikapu kuna nini. Kama ni muungano, uwe muungano wa Watanzania wote waliouridhia na wenye masharti yenye usawa. Kwa hiyo hilo la Tanganyika niwaambie, I maintain my position, sio uchochezi wala sioni aibu, na yoyote anayefikiri natenda kosa anichukue tukabishane mahakamani. Soma hii katiba. Katiba inasema kabisa mali za Tanganyika zitawekwa chini ya nani? Serikali ya Jamhuri.
Ya Muungano
Mali za nini?
ya Tanganyika.
Kuna Tanzania bara. Ukisema Tanzania bara umembagua mtu aliyoko Mafia, umembagua mtu aliyoko Ukerewe. Ndio maana mnadanganywa siku hizi, unaambiwa tunasherehekea uhuru wa Tanzania bara. Kuna nchi inaitwa Tanzania bara iliyopata uhuru. Kwa hiyo ifike wakati, ndio maana niseme ifike wakati wa kuwakabili watu kwa macho makavu and to call black black, white white. Msifundishwe kukana kile Mungu alichokupa. Mungu alitoa uhuru kwa Tanganyika na akatoa uhuru kwa Zanzibar. Naomba nirudie hilo. Sio jinai mimi kujitambulisha kama Mtanganyika kama ambavyo wanajitambulisha kama Wazanzibari.